Ndugu yangu Nyamarego,
Ndiyo Madaraka.
Haya maisha kijijini kwa kweli ni changamoto. Ukiangalia pia na hawa wanyama wanatusumbua, yaani sijui tutumie dawa gani kuwafukuza, sababu ukiangalia wamekuwa waharibifu sana. Katika siku ambazo tumekosa vyakula msimu huu, tumbili, nyani wote wamekuwa ni sababu, lakini pia kwa maharage yametobolewa na wadudu kiasi kwamba huwezi kupata hata mboga ya kutumia.
Madaraka, hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo sisi, na kitu tunachojiuliza na tunakoelekea hivi tutaishije?
Mimi naamini tu kwamba kilichobaki ni kwamba tuweke ulinzi, sababu usiku hawezi wakala. Naamini mchana na asubuhi ndio muda wao maalum wa kula. Kwa hiyo tukiweka ulinzi, hili jambo litaisha.
Lakini Madaraka, kumbuka tunajitahidi kwenye ulinzi, lakini kuna wakati ukitoka tu, yani ukisema dakika chache unazotoka ndo zinatumia muda huo huo kuvuruga shamba.
Mimi na wazo, inabidi tutumie kinga. Sasa na hapo tutaumia sana. Sababu ukiangalia mashamba ya wenzetu yote yako salama, lakini sisi tu. Na kwa nini sisi? Hili swala nimelisikia sana jana usiku, na nimemwambia pia Sebu awe makini na mashamba, lakini ile mtoto ni mtukutu sana, hanisikilizi, mbishi mbishi, sijai kuona.
Mimi nahisi kitu kimoja, bado wana utoto. Utoto ndo bado unawasumbua.
Tunawalea. Mimi sikupitia maisha hayo.
Kweli.
Kumbuka vizuri, mimi sikupitia maisha hayo. Ilikuwa ni shamba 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 shamba.
Na muda wote sisi kwenye ukuaji wetu sisi muda wote asubuhi hadi jioni shamba.
Yaani yeye ni kwenda kulinda, lakini sijai kuona hata siku moja hata digidigi ameleta hakuna. Ndio hivyo sasa tunafanyaje? Ndio hivyo tunaishi nao. Japokuwa hatusikize, lakini baadaye ambayo sisi tunazungumza tutakuta na wenyewe pia watapata watoto watawasumbua hivi hivi.
Wanakwambia umri ndo unakuonyesha kila kitu. Umri ndo kila kitu.
Vipi lakini kuhusu mkeo?
Naam. Kuna wakati namshukuru Mungu tumeendelea vizuri hivyo hivyo, kumekucha, tupambana hivyo hivyo. Sasa hivi tunapoelekea hapa, naelekea mwishoni wa kujifungua, ila nashukuru Mungu, baadhi ya changamoto naona kama zimepungua kidogo, kuvutana vutana ndani, naona sasa hivi mambo yamekaa sawa. Ila ndio hivyo, unajua siku zote unaambiwa binadamu hajakamilika, hawezi kukamilika kwa vyote. Vitu vidogo vidogo vya kupishana huwa vipo, ila ndo kama hivyo. Na kuna wakati huwa nahisi ni kwa sababu labda ya kijana aliye naye ndio inaweza kuwa sababu.
Yaani hapo cha msingi mimi tu tunachokuomba kwa tu mvumilie, sababu hali ya wake zetu huwa zinakuwa hivyo. Kwa kuwa mimi kidogo kwangu kutangulia, lakini hii hali ilitokea. Kwa hiyo kubwa tu ni kuwa mvumilivu, na kama nilivyotoka kusema toka hapo zamani kwamba chochote ambacho unahitaji kutoka kwangu, msaada wowote ule ambao unahitaji, niko tayari. Kama ipo ndani ya uwezo wangu tutakusaidia, kama lipo nje ya uwezo wangu pia tutafanya njia yoyote ili lifanikiwe. Kwa tu shemeji yangu ajifungue salama. Wewe ni rafiki yangu Nyamarego, nimetoka mbali sana.
Ndio mtu pekee anayenifariji katika hii dunia, mtu pekee ninayekuwa nimekaa naye na kuwa na amani ni wewe. Yaani ukiangalia katika kijiji hichi chote, kama unavyojua, ni mimi na wewe, wewe na mimi, mimi na wewe. Yaani imetoka kwenye urafiki basi tumekuwa ndugu. Kwa hiyo huwa najisikia amani sana ninapokuwa na wewe. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu na ni mtu ninayekutegemea sana.
Nyamarego, naona tusiongee sana, maana sasa kuongea sisi wote tumalize. Tumekaa hapa mdogo, kumbe yani tunakula huko mahindi. Ni kama tu tena tukaangalia mashamba yetu, afu Tule nyumbani tuangalie kama kuna chakula, maana mimi nimeacha yule. Unajua tulimwambia apike mihogo, lakini ninavyoamini mimi mpaka sasa hivi atakuwa amelala.
Hilo umenena sasa. Sasa kila mtu ukitoka huko si utapitilizia huko huko.
Lazima nipite niende nyumbani.
Basi haina shida, na mimi nitaenda kwangu.
Ah, sasa bana, acha niende. Sababu napita pale mtoni kidogo, ni mtego wa samaki nilitega nikaangalia kama kuna kama nimeshikata mmoja.
Ah, leo nataka ubadilishe mboga. Mboga za majani na wahusu kwangu leo.
Ah, sasa. Ndio mboga zetu mjini hapa.
Ah.
Mimi nina kosa gani? Kwani mimi nina kosa gani? Ni kipi kikubwa ambacho nimemkosea kakaangu? Kwa sababu natambua kuwa anatembea na mke wa rafiki yake, na hii pia na ile mimba pia ni ya kwake. Hiki kitu kinaniumiza sana. Naumia kuona usaliti mkubwa kama huu. Najitahidi kuhifadhi hili jambo, lakini naona kama nashindwa. Lakini ipo siku, ipo siku ukweli utafahamika. Nakupenda sana kaka, nakupenda sana.
Mbuzi.
Abe.
Ni imani ni mtoto wetu. Kwa hiyo mimi kama baba yake inabidi nimpe mazingira mazuri. Kwa maana nimetulia, nikamtuliza Mungu atoke na na hivyo si karibu ng'ombe. Unajua tena tumsikize mkunga alivyosema. Tukachanganya vurugu, Mungu apate kula. Kama ni Mungu kula haya na afya
Mimi
unakaa sawa, kula kabisa ushibe. Mungu akitoka unajua ni dume. Kwa hiyo kitoka afya nzuri.
Hmm. Ya, ishakwambia kike. Sasa bwana ananichosha. Nishachoka kuishi na yeye.
Inabidi uvumilie. Unajua huyu mtoto wangu mazingira mazuri kabisa, lakini inabidi hata mimi babake kila gomvi panga kurugana, mimi sitokani nikuchukue
Maisha. Maana
huyu mtoto wangu. Kila nikifikiria tu kama siwe na subira kubwa sana, fanya haraka tu ndio huyo hapa
sio mbaya, muonyeshe. Chosha.
nakupenda sana.
Mwanaume.
Achana naye, ni mlinzi wetu, mlinzi wa mwanangu. Sasa usikumsikiliza yeye mara kwa mbili kitu mbili anasumbua sana.
Nyani kama wote. Yaani mkoa mimi sijui chenyewe kina shida gani. Kama shamba la huku ni shida.
Mimi sasa nimeona tu niache kama wanakula haya, kula na nenda kufanya vizuri, usina shida.
Basi sawa, hamna shida.
Sasa mimi leo pambanaji basi, kama shida sina.
Wewe naye bwana, siku nyingine unafurahisha. Ah, najisikia nimechoka mwilini.
Sina. Tupitie huko, tupitie. Tupite. Hakuna jamani, jasho jamani.
Sema.